A family in Changamwe, Mombasa County, is searching for their kin who was allegedly abducted by men believed to be police officers. Harrison Nyamu was allegedly picked up by armed and masked men who stormed his home, assaulted the family before driving away with him. Francis Mtalaki reports.
On Christmas Eve at around 8 p.m., Harrison Nyamu, his wife Leah Mwangi Njeri and their two children were making final plans for a family outing to celebrate Christmas at the beach. But their plan was cut short when armed and masked men invaded their home, ordering them to lie down at gunpoint.
Tukaona watu tu wameingia, wamekoka, wamesema lala chini. Edu akalazwa jikoni, Jalen akapelekwa chooni, mimi nikapelekwa bedroom. Mzee wangu akalazwa hapo, wakaanza kumpigia hapo.
The family claims they were brutally assaulted by the group believed to be police officers. Leah says she sustained injuries at her right arm after being struck with what she believes was a gun. Despite her repeated plea with the armed men not to take her husband, who is suffering from a kidney disease, on dialysis, the hooded men forced Nyamu into a waiting vehicle and drove away.
Wakasema ni mgonjwa wapi? Nikamwambia huyu ni mgonjwa, ako na shida ya figo na anafanyangwa dialysis na hii ni catheter, na mkimpiga hivyo mtamharibu. Wakamuinua, wakamwambia aende, alikuwa hana hata nguo, ni kinyasa peke yake.
So we are appealing to whoever has Harrison to release him immediately. If he has committed any wrong, then follow due process and present him before a court of law tomorrow, or make sure he gets his medication.
Nyamu's whereabouts remain a mystery as he is not at any of the police stations, including Changamwe, Central, Port Police and the Coast Regional Police Headquarters. The family also claims phones and money were taken during the raid.
Wakaingia wakanipata nimeshika simu yangu, wakaichukua, wakachukua simu yake. Kuna simu ndogo ya watoto wa Bambe wakachukua pale kwa meza, kulikuwa na 1,200 pia wakachukua.
Kwanza baadaye walituambia tusonge tukue mbali. Tukatoka tukakuja hii pande nyingine. Sasa tulikuwa tunaangalia tukio tu tukitazama nini kinaendelea kule.
Kuchukua watu kwa nguvu na kupiga wale ambao wako kwenye hizo nyumba ni jambo ambalo sio la kisheria, ni jambo ambalo ni haramu na ni jambo ambalo linafaa likemewe na kusitishwa haraka iwezekanavyo.
Human rights activists in Mombasa are now demanding an explanation from security agencies on the whereabouts of Harrison Nyamu. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.